Ardhi oevu ya Mara inaelezwa kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 387, ikiwa ni ardhi oevu kubwa zaidi katika ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara. Mradi huu unaelezwa utasaidia wakazi wa vijiji 27 vyenye watu zaidi ya 110,000, ambapo inaelezwa uharibifu wa ardhi oevu ya Mara huathiri moja kwa moja wakazi wa maeneo hayo.
Kimojawapo ni kupunguza uharibifu katika hili eneo oevu la mto Mara ambalo ni muhimu sana katika ukanda wa Sub-Sahara Afrika. Kipekee kabisa kwa ajili ya mto Mara wenyewe ambao unamwaga maji yake huko Lake Victoria, lakini pia kwa ajili ya manufaa ya wananchi ambao wanautegemea sana huu mto.
Na mnavyojua samaki wetu wanauzwa hadi nje za nje, na kama samaki wetu wakionekana wana tatizo, basi uchumi wa nchi yetu utaathirika. Kwa hiyo mradi huu utasaidia sana kuboresha afya ya ardhi oevu ya Mara.
Utakumbuka wetland iko jirani na ziwa, inamwaga hapa, na ziwani ndio tunachukua maji kulisha mji wetu huu wa Musoma na maeneo mengine. Kwa hiyo kama zile kemikali zitatumika, maana yake zinaendelea kuathiri. Kama zitachomwa moto zitaathiri, lakini pia wanalima kando kando ya hiyo wetland.
Katibu utawala mkoa wa Mara Msalika Makungu anazindua mradi huo na kusema tatizo la uvuvi haramu bado ni kubwa katika ustawi wa samaki katika ziwa Victoria.
Kupitia wizara ilishaendesha mazoezi mengi ya ukamataji wa wavuvi haramu, uchomaji wa nyavu, lakini tabia hizi zinaendelea bila kufahamu kwamba ama kuzingatia kwamba rasilimali hii tukiitumia kinyume cha maelekezo ya kitaalamu tutajikuta hatuna samaki wa kuvuna.
Baadhi ya washiriki katika uzinduzi huo wakaeleza mawazo yao katika kuhakikisha mradi huo unakuwa na tija katika jamii.
Tumekuwa tukifanya usimamizi endelevu kwa kutumia BMUs. Kwa hiyo kwa uzoefu wa BMUs waliofanya kazi vizuri katika ziwa, tunaamini kabisa kwa sababu kuna BMUs zingine ambazo ziko kwenye mdomo wa mto.
Mradi huu ni wa miaka 3 na unafadhiliwa na Idara ya Mazingira, Chakula na Maendeleo ya Jamii ya Uingereza kupitia mradi wake wa Darwin Initiative. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.